Yes, hii ndo nimekuwa nikikuonyesha kila siku kwamba achana na habari za kutegemea kilimo cha mvua. Angalia kama hapa, unatakiwa utafute maji ya uhakika kama hivi shambani. Na tupo hapa sisi kukutafutia maji ya uhakika bila kutegemea mvua wala mifereji wala mito. Unapokuwa umechimba kisima chako kwenye eneo la shamba lako, sisi tunachokifanya, tunajua shambani kwako hakuna umeme, ni mbali na mji. Tunachokifanya, tunakuletea mifumo mizuri ya sola kama hiyo unayoiona hapo, na tunakufungia pampu ya sola ambayo ina uwezo wa kupandisha maji kutoka urefu wa kisima chako utakachokuwa umechimba. Kisima kiwe mita yoyote, sisi tunakufungia pampu na ina uwezo wa kupandisha maji mengi tu juu kama hivyo. Umeona? Umeona, tunapata maji mengi kama hivyo unavyoona. Funga sola kama hivyo, unaweka tenki, unaweka tawa yako kubwa, tenki linakaa juu, sola kama hivyo, maji yanapanda kutoka chini kwa kutumia jua pekee. Angalia kama hiyo setup tuliyoifanya hapo, ni setup nzuri sana. Sana sana sana. Hata wewe mwenyewe tunaweza tukakufanyia shambani kwako. We chimba kisima, sisi tutakuja tutakufanyia setup nzuri ya kupandisha maji kwa gharama nafuu kabisa bila kutumia miundombinu ya generator. Miundombinu ya generator ni gharama. Angalia kama hapo, pampu iko chini, tumefunga controller yetu hapo, voltage zinatoka kwenye solar moja kwa moja zinakuja mpaka kwenye controller, controller inawasha pampu moja kwa moja bila kuhitaji vitu vingine vya ziada kama betri, kama kuhitaji vitu vingine vyovyote vya ziada. Jua tu linapokuwa limetoka, maji yanapanda kwenye tenki na unanyeshea unavyotaka wewe.
Okay. Hapo kama unavyoona maji yanatoka, tumekamilisha ufungaji wa pampu ya sola. Pampu ya sola horsepower 1.5 kwenye kisima cha mita 90.
Hapo zinakuja.
Watu wanaosha rasta kwa pampu ya maji ya sola. Haya, maji ya kutosha, rasta zinang'aa.
Yaani maji kama ndoo nane.
Pampu ya sola kisima cha mita 90 imekamilika kufunga hapa katika mkoa wa Pwani.
Hapo kweli hapo yaani zimetosha.
Kama unavyoona paneli ziko sita juu kule za wati mia tatu na pampu tumeweka kisimani ni horsepower 1.5.
Kisha imejaa mchanga hapo juu. Wewe
Maji yanatoka namna hii kama unavyoona.
Maji ni mengi.
Maji ni mengi na hayakauki.
Sasa kichwa
Hamna gharama yote ya mafuta generator.
huyo sasa huyo
Huyu atanimwagia mgongo.
Generator ilikuwepo ni hili hapa kama unavyoona liko kwenye gari sasa hivi.
rudisha hapo.
Limeshamaliza kazi yake. Limekula mafuta mengi sana, gharama mafuta imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo mfumo kama ubadilishwe.
Na ninataka hapa uangalie kasi ya pampu inavyopandisha maji kwa kasi kubwa. Hebu angalie hii ndoo inatumia muda gani kujaa. Yaani ni chapu, ni chapu, ni chapu, ni chapu, ni chapu. Na kuna hesabu ambazo tunazifanya na kujua kwamba lita 1000 ya tanki lako tutapandisha kwa muda gani, lita 500 ya tanki lako tutapandisha kwa muda gani. Chini kwa chini, kisha chini anapanda hadi juu. Kwa hiyo usisite kukutafuta kwa namba 0768 55 56 58. Tupigie simu, tualike kwenye shamba lako, tuje tukufanyie mifumo ya kisasa kama hii, upate uhakika wa mavuno. Asante, endelea kufuatilia chaneli hii.
Hii.
Shukrani sana.
Sasa ni vortex landscape.
Landscape.